Ukamataji wa mifugo inayoingia maeneo yaliyohifadhiwa kufuata malisho umeendelea kuacha kilio kwa wafugaji wa ng'ombe 3,083, na hii ni mara baada ya taarifa kuwepo kuwa zimetaifishwa mara baada ya kukamatwa kutokana na kuingia katika hifadhi ya taifa ya Tarangire. Ng'ombe hao wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.5 walikamatwa siku ya jana na wanatarajiwa kuuzwa kwa mnada kama ilivyotokea katika maeneo mengine walikokamatwa ng'ombe mara baada ya kuingia hifadhini. Ng'ombe hao waliokamatwa Tarangire wanamilikiwa na wafugaji wakazi wa wilaya ya Simanjiro katika mkoa wa Manyara, na hadi siku ya jana wafugaji sita walikuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuingiza mifugo hiyo. Kumekuwa na ongezeko la mifugo kuingia katika maeneo ya hifadhi ili kutafuta malisho kutokana na maeneo mengi nchini kukabiliwa na ukame uliosababisha mabadiliko ya tabia ya nchi. Hadi siku ya jana zaidi ya ng'ombe 7,000 walikuwa wamekamatwa mara baada ya kuingia katika maeneo ya hifadhi za taifa, mapori ya akiba na mashamba ya wakulima kusaka malisho. Mkuu wa hifadhi ya taifa Tarangire, kamishna msaidizi wa hifadhi Mathew Mombo amesema ng'ombe hao wamekamatwa katika operesheni iliyoendeshwa kati ya Disemba 17 hadi 24 mwaka huu. Mombo amesema kwamba mifugo hiyo imekamatwa pembezoni mwa hifadhi ya maeneo ya Lebosireti na Chuki. Amesema operesheni za kukamata mifugo zinaendelea kufanywa katika hifadhi hiyo kwa kuwatumia askari na ndege za shirika la hifadhi za taifa TANAPA kuhakikisha wanyamapori wanakuwa salama na wanaendelea kupata malisho. Mkuu wa kikosi cha kupambana na kuzuia wizi wa mifugo Simon Pasua amesema wafugaji sita wanashikiliwa na polisi kutokana na kuingiza mifugo hifadhini ambao ni Murio Likasi, Moringe Mpeleke, Sabaya Sulun, Lebusi Laika, Terengo Koneki na Salun Lesiro.